Hizo changamoto sitarajii, na kama zitakuwepo mimi mwenyewe nitazitatua.
Kwa sasa wanafahamu kama umeoa mke mwingine, unaenda kuoa
Wanafahamu lakini hawaamini, lakini ndio hivyo sasa.
Baba Kazama.
Baba kazama kwenye penzi mwanana.
Kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho unahisi kwa 100% huyu mwanamke anacho tofauti na wanawake wengine?
Mapenzi ya dhati. Ana penzi la dhati ambalo sio soge soge, upite mbali. Na uzee wangu usipite pite mtangazaji. Tutagombana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mtazamaji wa HBTV, tumelazimika kuja mpaka nyumbani kwa mzee ambaye ameamua kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano na binti mdogo, binti wa miaka 23, kama ambavyo alituambia baada ya kupata nafasi ya kuweza kuwatembelea wakati wanavishana pete yao. Sasa tumekuja mpaka nyumbani na mzee ninavyozungumza naona anaionyesha, of course pia na mrembo wake pia anaionyesha. Tuweze kuzungumza nao kwanza, tujue siku mbili hizi tatu nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa maisha yao ya mahusiano. Baba,
Kwanza karibu.
asante bwana, maisha yanaendelea
Haya, maisha yanaendelea kama kawaida.
zatoka siku ile.
Mzuri kabisa.
Ulimwengu wa mahusiano na nyie kwa sasa hivi mnauonaje kwa sasa?
Ulimwengu wa mahusiano kwa kweli sio kama ule wa kwetu sisi enzi za zamani. Sasa hivi mahusiano naona kama kitu holela tu. Lakini mapenzi ya dhati mimi siyaoni. Vijana siku hizi waweza kulagai tu wasichana basi. Kitu ambacho hakitakiwi.
Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanahisi ya kwamba mzee mmeamua kuingia mjini kwa staili kama hiyo, na kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba hakuna ukweli wa kile ambacho kinaendelea. Hii imekaa vipi?
Hizo ni hisia zao. Lakini ukweli wa jambo hili wataona sio muda mrefu. Kwa mipango yote ishakamilika na kila jambo wataliona. Mimi huyu binti naoa kikweli kweli.
Okay, sawa. Uhalisia wa kile ambacho tunakiona tokea siku ya kwanza ambayo alikuvisha pete, kitu ambacho pia kilishangaza watu kwa sababu tumezoea nyie mnawavisha wao. Hakukuwa na maneno maneno ambayo amejitokeza mkawa mnasema vibaya.
Maneno kwa binadamu hayakosi. Maana wengine wanamtuhumu binti, we msichana mdogo unaolewaje na mzee kama yule, unatuacha sisi vijana. Na wazee wenzangu wanaacha, kwani wewe mzee vipi umechanganyikiwa? Lakini sio kuchanganyikiwa. Mimi nimependa. Penzi halina umri wala halina nini. Ukipenda umependa.
Alituambia mara ya kwanza alikuwa anakuletea chakula unakula kwake, mwisho wa siku kamvuta ndani.
Huyu msichana mahusiano yetu ilianza nikiwa kazini kule. Wakuwa wanaandaa vyakula, nikamwambia wao wananiletea kwa bili. Nikawa naleta nakula. Kwa kweli mapishi yake amenipendeza sana. Nikaona kwa nini sifanyi kweli?
Binti anapika.
Anapika. Utaona maana akitoka hapa huwezi kutoka bila kuonja chochote.
Yeah, okay. Watu takionja.
Lazima utaonja na utasapoti tu.
Okay, sawa. Kwa sasa maisha ya mahusiano yenu sasa hivi umekaa naye zaidi ya siku moja, unaonaje? Tunaelekea
Sisi tuna enjoy tu, tunaelekea. Maana mipango inaenda kama tulivyopanga. Na hapa kesho kutwa tutakwenda kwa wazazi wake. Kunitambulisha rasmi. Safari hii imeshaiva hiyo.
na hakuna wasiwasi ambao unaupata kuhusiana na issue ya wazazi wao labda kukataa, kukatariwa, vitu kama hivi?
Mimi binafsi sina wasiwasi kwa sababu aliyenipenda ni huyu. Ila kwa wazazi tufuata taratibu tu. Na sidhani kama watanikataa. Kwa lipi? Umri? Hiyo si tatizo. Sio tatizo.
Kwa issue ya umri haikupi wasiwasi kabisa.
Mimi sina wasiwasi nayo.
Maisha halisi sasa hivi kuna haya ambayo unayo na yale ya zamani. Mwanzoni ulikuwa unaishi na bibi peke yake ambaye wengi wanamuita bibi, of course mama, na sasa hivi unaishi na huyu. Hapa mnapoishi mnaishi, sijaona mtu mwingine yeyote ile.
Hapa ni kwake huyu. Nyumbani kule kwa bi mkubwa ni kwa bi mkubwa. Lakini shamwambia kwamba mimi nimelichokoza. Na yule ni mwenzangu kwa sababu tumekaa naye siku nyingi. Hana matatizo sana.
Ana matatizo sana.
Hana matatizo.
Ni miongoni mwa wanawake ambao hawana wivu hivi.
Ndio maana tunachukua wanawake wa zamani. Sasa siwezi kuishi kizamani, hata magari ya dukani wanabadilisha bwana. Kuna simu mpya zinaingia dukani, unanunua, unaenjoy maisha. Ile 4G, E4, nini, 4, nini, 5, E6, sasa ile 5.
Au tumerudi kwenye ma iPhone. iPhone 6, iPhone 12.
Kwa hiyo ndio hivyo. Lazima tubadilike.
Huyu macho matatu.
Sasa ndio hivyo. Hii macho matano.
Huyu sasa hivi ni macho matatu.
Lakini wanawake wivu uko pale pale, lakini sio sana. Lakini tutamaliza mimi na mzee mwenzangu hapa.
Natamani kufahamu maisha mapya sasa hivi unayaona yana tofauti gani na maisha ya mama yangu, bibi yangu?
Huku na enjoy. Bado unaona bado toto bichi. Huku raha. So hiyo kule mzee mara nyingine asijiweke sopu, lakini hiyo sasa zote atafuta wewe.
Huku tunatunzwa.
Huku tunatunzwa.
Sawa
Sio hiyo akienda shamba kufua watoto mara bibi, basi ndio hivyo, lakini huku hakuna kelele.
sawa sawa. Hujawahi kufikiria kwamba labda kwa sababu ni binti mdogo kufikia hatua ya kukupenda wewe, labda amefata mambo mengine nje ya kile ambacho kiliwakutanisha kama wapenzi?
Hapana. Sifikiri, kwa sababu naona mapenzi yake ya dhati kabisa. Kwa sababu mimi ni mtu wa siku nyingi. Mtu anayependa namfahamu. Kwani huyo angekuwa mapenzi ya wasiwasi asingenivalisha hata pete. Si anachohitaji nampa. Lakini sasa na yeye ameridhika na mimi nimeridhika, tuwe pamoja.
Ingekuwa labda ni mwizi, binti amekuja kulaghai, ungetambua?
Ningetambua watoto wa siku hizi, kwa nini usitambue? Wataambia leo sijui fundi nimepeka gauni kwa fundi sijui lini. Sasa gauni mimi ndio kutuma upeleke. Wewe umenunua kitambaa umepeka kwa fundi. Unaniambia mimi liweje? Lakini yeye hana.
Ni mtulivu.
Mtulivu, nidhamu ipo, heshima ipo.
Mabinti wana mambo mengi, hakusumbui sana kwenye matumizi ya vitu kama kuhitaji pesa za mara kwa mara na vitu kama hivyo.
Tamaa hiyo hana. Hizo mara leo unahitaji hiki. Hapana, na ndio maana na mimi nimependa. Yaani tabia yake, mwenendo wake, sio mtu wa tamaa tamaa za kipuzi puzi.
Sawa sawa. Ulisema una uzoefu wa mahusiano, unamjua mtu ambaye anahitaji kukuibia na unamjua mtu ambaye hahitaji kukuibia. Unajua ukweli wa mahusiano. Ni vitu gani ambavyo ungeviona kwake haraka sana usingekubali kuwa naye karibu naye?
Kwa sababu wanawake sasa hivi utakuta umekaa na kupiga simu. Nitumie kiasi fulani. Mara unapiga simu unataka kwenda kwake, anakuambia nakwenda kwa mama. Atakwambia nakwenda kwa shangazi. Hizo tabia kama hizo. Unajua kabisa kwamba wewe aende kwa mama, wewe ana mambo yake ya kawaida.
Sawa sawa.
Lakini ukimhitaji huyu saa zote unampata. Hakuna shida.
Ni mtulivu.
Ni mtulivu, watulivu.
Penzi nimepata mwenyewe. Sawa. Kwenye moja ya vitu ambavyo watu wengi pia wanaweza wakatamani sana kujua ni upande wa pili wa binti. Mpaka sasa hivi tokea mmevishana pete mpaka sasa hivi, kuna lolote ambalo labda linatoka kule likishinikiza nyie kuachana maybe?
Kwa kweli sijapata. Na ndio maana napata nguvu ya kuandaa shughuli. Sijapata.
Zile simu za usumbufu inakuwaje, ama yeye anatukanwa na vitu kama hivyo?
Nimeombea zipuuze tu. Hayo masuala ya kawaida.
Huwa zinatokea kidogo kidogo.
Hizi zinatokea. Nimeombea waache wafanye ya kwao na sisi tufanye ya kwetu.
Ni kitu gani mzee wangu ambacho walikizungumza wale mpaka kikakushtua kidogo, lakini ukasema mnawapuuza?
Alikuja huyu mchumba wangu mtarajiwa. Akaambia, nakutana vijana wanaambia wewe unatoka tasi na leo na yule mzee. Nikamwambia achana nao. Toto tulia, hawana kitu wale. Watampa nini? Amenielewa naona.
Aliniambia kuna mapenzi na vitu vingine. Unahisi mzee wangu ni mapenzi tu alokuwa nayo yamemleta kwako, ama na hivi vitu vingine kama hii huu mjumba?
Babu, vitu vingine achia tu. Mtangazaji usiingie kwa undani.
Nisitumize kitu.
Wewe usikuumize kichwa.
Okay.
Wala usio na wasiwasi.
Mzee, umeniambia kwamba tayari umestaafu,
Ni kweli.
pensheni na vitu vingine mzee.
Kila kitu tayari. Mimi kula pension ya mwezi tu. Kija na shughuli zangu zingine. Biashara zangu za pembeni. Na mama mtoto anajua. Anajua palale njaa.
Mzee, kwa hilo tabasamu nalo liona hapo. Pensheni itaisha mzee.
Haliwezi kuisha. Kwa sababu maisha yapo na yamepangwa. Hata jutia.
Atajutia. Sawa. Kwa sasa hivi mzee wangu una nyumba ngapi ambazo zipo ambazo amekuta nazo huyu binti?
Zingine sijamuonyesha.
Ila atanionyesha.
Zingine sijamuonyesha.
Okay. Lakini tutegemee atapewa nyumba ipi kwenye hizo, zaidi ya moja ama hii ambayo mnaishi?
Hapana. Hapa ni sehemu tu ya burudani.
Burudani.
Kuna nyumba nitampa funguo rasmi.
Okay. Lakini pia mtu akiangalia hii nyumba ni moja kati ya nyumba kubwa sana nzuri.
Sasa hiyo ndio zaidi sasa. Hiyo nitakayompa funguo. Si utaona kwa utafika tu mwandishi.
Tutakuja.
Utafika tu.
Basi hiyo haina shida.
Shida ya
Okay, sawa. Kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho unahisi kwa 100% huyu mwanamke anacho tofauti na wanawake wengine?
mapenzi ya dhati. Ana penzi la dhati ambalo sio soge soge, upite mbali. Na uzee wangu usipite pite mtangazaji. Tutagombana.
Mzee kashikika. Marazbili ni moja ya vitu ambavyo mzee ananitisha sana, ni kuzama kwenye penzi la huyu binti ambaye ni mdogo kiumri. Natamani kufahamu binti yako wa kwanza na miaka mingapi, kwa sababu yeye ana miaka 23.
Binti yangu ya kwanza na miaka 47.
47.
Wa pili 38. Huyu wa kiume ana miaka 34. Mdogo wao amezaliwa 92. Na watoto 4. Lakini wajukuu nao kibao zaidi ya 10.
Yaani binti anatoka kabisa kwenye umri wa mtoto. Hii haikushtui?
Hainistui. Atakuwa mama yao tu.
Hata kama ni mdogo kwao.
Atakuwa mama yao hata kama hawataki. Nishapenda. Huyu ni mama yao. Mtoto anaweza control, baba achana naye kivipi? Hawawezi.
Nilikuwa na nitakufuata kwa ajili ya exclusive interview kuzungumza, tuone familia yako wanasemaje. Lakini moja ya mambo magumu sana ambayo nilikuwa nahisi anaweza kujitokeza ni familia yako, watoto wako. Mtoto wa miaka 34 kwa mke wa miaka 23, kwamba kunaweza ukawa na changamoto.
Hizo changamoto sitarajii, na kama zitakuwepo mimi mwenyewe nitazitatua.
Kwa sasa wanafahamu kama umeoa mke mwingine, unaenda kuoa.
Wanafahamu lakini hawaamini, lakini ndio hivyo sasa.
Baba kazama.
Baba kazama kwenye penzi mwanana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.